Taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Bajeti kuhusu mapendekezo ya nyongeza ya bajeti ya mwaka 2024/25. Utangulizi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu ya kanuni ya 60 kanuni ndogo ya 6B ya kanuni ya kudumu za Bunge toleo la Februari mwaka 2023 na kwa kuzingatia kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya bajeti sura namba 439, naomba kuwasilisha taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Bajeti kuhusu nyongeza ya bajeti inayopendekezwa na serikali. Utakumbuka kwamba tarehe 18 Februari mwaka 2022 serikali iliwasilisha mapendekezo ya nyongeza ya bajeti ya mwaka 2021/22, nyongeza iliyojulikana kwa jina maarufu fedha za Uviko. Wabunge wa bunge hili watakuwa mashahidi wa namna nyongeza ile ilivyoleta mafanikio makubwa katika sekta ya afya, elimu, maji na utalii. Hakika sote tutakuwa mashahidi kwa umma na historia itatukumbuka kwa uamuzi makini, thabiti na wenye mwelekeo wa kuliendeleza taifa letu la Tanzania kwa uamuzi tuliofanya mwaka 2022 na ambao tunaenda kuifanya leo tarehe 14 Februari mwaka 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, ada ya mja ni kunena, muungwana ni vitendo. Naomba nimpongeze Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa juhudi zake binafsi katika kuletea taifa maendeleo. Haya ninayosema yanathibitishwa na masuala yafuatayo ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa kinara. Moja, sote tunakumbuka kwamba mazingira ndiyo kihatarishi kikubwa cha maendeleo ya kiuchumi. Mheshimiwa Rais ameliona hilo na ameanza kwa kujikita kwenye nishati safi ya kupikia. Ni kutokana na jitihada hizo tulishuhudia mkutano mkubwa wa nishati Afrika uliofanyika Tanzania na kuhudhuriwa na marais 21 kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Mbili, sekta ya utalii ina mchango kwa kiasi kikubwa kupunguza nakisi ya urari wa jumla ya malipo na huduma kutoka dola za Marekani milioni 807.8 mwaka 2023 hadi dola za Marekani milioni 364.2 mwaka 2024. Nani anaweza kupinga hizi sio jitihada za Mheshimiwa Rais baada ya filamu yake ya Royal Tour? Namba tatu, tarehe 8 Februari mwaka 2025 Mheshimiwa Rais alipokea tuzo kutoka kwa Rais wa kitengo cha usawa wa kijinsia kutoka taasisi ya The Gates. Pamoja na sababu nyingine, Mheshimiwa Rais ametunukiwa tuzo hiyo kutokana na juhudi zake katika mapambano dhidi ya vifo vya kina mama wajawazito na watoto wachanga chini ya umri wa miaka 5. Namba 4, utulivu na mshikamano ndiyo nguzo kuu ya maendeleo katika taifa lolote duniani. Kulithibitisha hilo, tarehe 8 Februari mwaka 2025 Mheshimiwa Rais alipokea wakuu wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kwa lengo la kutafuta suluhu ya mgogoro wa Kongo Mashariki. Na hapa nyumbani anaendeleza kutekeleza falsafa yake ya 4R, yani Reconciliation, Resilience, Reform and Rebuilding. Huyu ndio rais wa Tanzania tunayemhitaji. Mheshimiwa Naibu Spika, muda hautoshi kueleza mafanikio ya Mheshimiwa Rais kwa kipindi ambacho amekuwa madarakani hadi hivi sasa. Itoshe tu kusema anastahili kuendelea kuliongoza taifa hili na tutarajie mengi mazuri zaidi chini ya uongozi wake. Kamwe kamati ya bajeti haitakuwa kikwazo katika kufanikisha sera za kiuchumi na za kibajeti za Mheshimiwa Rais, bali umshauri kupelekea bunge lako namna bora ya kuziboresha ili ziwe na tija. Chimbuko la fedha za nyongeza ya bajeti, dirisha la ustahimilivu na uendelevu, yani the Resilience and Sustainability Facility RSF. Mheshimiwa Naibu Spika, dirisha la ustahimilivu na endelevu RSF hutoa ufadhili wa muda mrefu na kwa riba nafuu kwa nchi zinazofanya mageuzi ili kupunguza athari zinazoathiri nakisi ya urari wa malipo ya jumla, yani overall balance of payment deficit, yanayotokana na uharibifu wa mazingira. Pamoja na masharti mengine, ili nchi iweze kupata fedha kutoka dirisha hili ni lazima iwe imeonyesha masuala makuu mawili. Moja, mabadiliko ya kisera ya hali ya juu ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na maandalizi ya kujiandaa dhidi ya athari za mazingira za majanga. Mbili, uhimilivu wa deni na uwezo wa kulipa. Mheshimiwa Naibu Spika, vigezo hivi vimewezesha Tanzania kupata jumla ya dola za Marekani milioni 55.9 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 142.69. Waswahili husema ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Huu ni ushahidi mwingine wa uongozi thabiti wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika Mheshimiwa Rais anastahili mitano tena ili aendelee kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, maamuzi tuliyochukua wajumbe wa mkutano mkuu yalikuwa ni sahihi kwa wakati sahihi na kwa mtu sahihi. Nani kama Dr. Samia? Mikopo kutoka shirika la kimataifa IMF na Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imepokea mikopo miwili kutoka Shirika la Fedha la Kimataifa IMF dola za Marekani milioni 191.33 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 486 na dola za Marekani milioni 181.32 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 460 kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB. Mikopo hii pamoja na kuelekezwa kwenye miradi ya maendeleo ina lengo la kupunguza madeni ya wakandarasi waliotekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na ukweli kwamba fedha hizi hazikuwa sehemu ya bajeti, ilikuwa ni lazima serikali kuwasilisha nyongeza ya bajeti bungeni ili ipate ridhaa ya kutumia fedha hizo. Misingi ya kisheria ya kikatiba kuhusu uwasilishaji wa mapendekezo ya nyongeza ya bajeti ya mwaka 2024/25, yani supplementary budget. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Mheshimiwa Naibu Spika, katiba ya nchi imeweka misingi na mazingira ambapo serikali inaweza kuleta supplementary budget. Ibara ya 137 ibara ndogo ya 3 inasema ikiwa katika mwaka wa fedha wowote inaonekana kwamba a, fedha za matumizi zilizoidhinishwa na sheria ya matumizi ya fedha za serikali kwa ajili ya shughuli fulani hazitoshi, au kwamba imekuwa lazima kulipa gharama za shughuli ambayo haikupangiwa fedha za matumizi kwa mujibu wa sheria, au b, kuna fedha ambazo zimetumiwa kwa ajili ya shughuli fulani kwa kiasi kinachozidi kiwango cha matumizi yaliyoidhinishwa na sheria ya matumizi ya fedha za serikali kuhusu shughuli hiyo, au kwamba fedha zimetumiwa kulipa gharama za shughuli ambayo haikupangiwa fedha za matumizi kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara hiyo inasisitiza serikali kuwasilisha bungeni makadirio ya matumizi ya nyongeza au kadri inavyokuwa maelekezo ya matumizi ya ziada. Baada ya bunge kuyakubali mapendekezo hayo ya makadirio ya matumizi ya nyongeza au maelezo ya matumizi ya ziada, utawasilishwa bungeni mswada wa sheria ya matumizi ya fedha za serikali kwa ajili ya kuidhinisha matumizi ya fedha kutoka mfuko mkuu wa hazina ya serikali. Fedha hizo zitatumiwa kulipa gharama za shughuli zinazohusika na hayo makadirio au maelezo. Sheria ya bajeti sura namba 439. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 43 cha sheria ya bajeti sura namba 439 kinafafanua zaidi ibara ya 137 ibara ndogo ya 3 ya katiba kwa kuweka mazingatio ya utaratibu wa uwasilishaji wa supplementary budget bungeni. Aidha, kifungu kidogo cha 3 kinaeleza kwamba mara baada ya serikali kuwasilisha supplementary budget bungeni itaambatana na mswada wa sheria ya matumizi ili uidhinishwe na bunge. Hivyo basi bajeti hii inawasilishwa bungeni ni utekelezaji wa matakwa ya sheria ya bajeti kutokana na upatikanaji wa jumla ya dola za Marekani milioni 372,653,704.65 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 945 milioni 720 laki 351 662.77. Tathmini ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2024/25. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilipitia taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya serikali katika kipindi cha nusu mwaka Julai hadi Disemba mwaka 2024/25 na ilibaini kuwa serikali ilipokea fedha kutoka AFDB na IMF ambazo hazikuwa sehemu ya bajeti iliyoidhinishwa na Bunge. Fedha kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB shilingi bilioni 460 zilikuwa zimetengwa katika bajeti ya mwaka 2023/24 lakini zikachelewa kupelekwa kwa wakati. Aidha, fedha za IMF jumla shilingi bilioni 486 majadiliano yalikamilika katika kipindi ambacho mapendekezo ya bajeti ya serikali yaliwasilishwa na kuidhinishwa na Bunge. Hivyo kulikuwa na umuhimu wa kufanya marejeo ya makusanyo pamoja na utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2024/25 kwa sababu ya upatikanaji wa fedha kutoka IMF na AFDB. Mheshimiwa Naibu Spika, fedha hizo zinatarajiwa kutumika kutekeleza shughuli ambazo hazikuwa zimepangwa kwenye bajeti iliyokuwa imeidhinishwa na Bunge pamoja na kuongeza fedha zaidi ya zile zilizokuwa zimepangwa kwa baadhi ya shughuli ambazo zilikuwa kwenye bajeti na ziliidhinishwa na Bunge na hazikuweza kutekelezwa kupitia uhamisho. Kwa mujibu wa katiba na sheria, serikali isingeweza kufanya matumizi bila kuleta maombi kwa Bunge ili idhinishe nyongeza na kupata ridhaa ya matumizi. Mgawanyo wa fedha za mkopo, majadiliano baina ya kamati ya bajeti na serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, Utakumbuka kwamba ofisi yako iliridhia kamati ya Bunge ya bajeti ikutane na serikali tarehe 5, 6 na 7 Februari mwaka 2025 kwa ajili ya kujadili mapendekezo ya mpango na mgawanyo wa fedha zenye jumla shilingi bilioni 945.7. Kikao hicho kilifanyika kama ulivyoelekeza na kilikuwa baina ya kamati ya bajeti na Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilifanya uchambuzi wa kina wa mgawanyo wa fedha hizo kwa kuangalia randama na mafungu yaliyoguswa na ongezeko hilo, shughuli zinazoenda kutekelezwa, sababu za serikali kutenga kiasi hicho na mahitaji ya fedha kwa sasa. Kimsingi, kamati ilikubaliana na serikali kuhusu mgawanyo wa fungu namba 21 hazina na fungu namba 46 Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na ikukubaliana na matumizi yaliyokuwa yamependekezwa na serikali kwa fungu namba 052 Wizara ya Afya, fungu namba 056 Ofisi ya Rais TAMISEMI na fungu namba 069 Wizara ya Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya majadiliano na mashauriano ya kina baina ya kamati na serikali, masuala yafuatayo yalikubalika. Moja, kuhamisha shilingi bilioni 70 kutoka fungu namba 069 Wizara ya Maliasili na Utalii na kuzipeleka fungu namba 056 Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya kukamilisha baadhi ya maboma ya shule, madarasa, zahanati na vituo vya afya vilivyoanzishwa na nguvu za wananchi na si kuanzisha majengo mapya. Mbili, kuhamisha shilingi bilioni 53.5 kutoka fungu namba 052 Wizara ya Afya kwenda fungu namba 056 Ofisi ya Rais TAMISEMI ili zikajenge vituo vya afya vipya 214 katika kila jimbo la Tanzania bara kwa wastani wa gharama ya ujenzi wa shilingi milioni 250 kwa kila kituo. Na namba tatu, kuhamisha shilingi bilioni 30 kutoka fungu namba 069 Wizara ya Maliasili na Utalii kwenda fungu 0 namba 56 Ofisi ya Rais TAMISEMI ili ziongeze fedha zitakazoelekezwa TARURA kutoka shilingi bilioni 20 hadi shilingi bilioni 50 kwa ajili ya kujenga madaraja maeneo korofi na kurejesha mawasiliano sehemu ambazo yamekatika kutokana na mvua zinazoendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ndiyo kazi ya kamati ya bajeti inayoifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya kamati ya bajeti naomba nimpongeze Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuonyesha utayari wake wa kukubali mapendekezo ya kamati. Aidha, kamati inampongeza Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Fedha, ambaye hakusita kuwapokea mapendekezo ya kamati na kuyafikisha kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya maamuzi. Huyu ndio rais ambaye Watanzania tunakwenda kumpigia kura mwaka 2025. Mgawanyo wa nyongeza wa fedha ni kama unavyoonekana katika jedwali namba 1. Ufafanuzi wa jumla kuhusu mgawanyo wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, ukirejea jedwali namba 1 kama inavyoonekana kwenye taarifa ya kamati, utaona kwamba asilimia 38.32 ya fedha zote zimeelekezwa kwenye matumizi ya kawaida na asilimia 61.68 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Kimsingi, asilimia 38.32 zinaenda kulipa miradi ya madeni katika miradi ya maendeleo ambayo imekwisha kutekelezwa kwa wakandarasi wanaodai serikali fedha, na si kwamba zote zinaenda kutumika katika shughuli za uendeshaji. Mfano mzuri ni Mamlaka ya Hifadhi ya Taifa Tanzania TANAPA ilinunua mitambo kwa ajili ya ukarabati wa barabara. Hata hivyo, mitambo hiyo haifanyi kazi kwa sababu hakuna fedha kwa ajili ya uendeshaji. Hivyo ieleweke kwamba fedha hizi zinazoonekana za matumizi ya kawaida, ila kwa uhalisia zinaenda kutekeleza miradi ya maendeleo. Maoni na mapendekezo ya jumla. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ina ushauri wa ujumla kuhusu matumizi ya fedha hizo kama ifuatavyo. Moja, ujenzi wa vituo vya afya vya kimkakati kila jimbo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa serikali ilikwisha chukua orodha ya vituo vya afya vya kimkakati vilivyotakiwa kujengwa kila jimbo kutoka kwa waheshimiwa wabunge, basi orodha ile iheshimiwe na ndiyo itumike katika ujenzi. Kumekuwa na kasumba kwa baadhi ya watendaji pindi fedha zinapopelekwa katika halmashauri, kuna maamuzi tofauti na mapendekezo ambayo yanakuwa yamepitishwa na Bunge. Kamati ya bajeti katika Bunge la mwezi Machi mwaka 2025 itafanya ufuatiliaji wa utolewaji wa fedha na ujenzi wa vituo vyote vya afya, na endapo itaonekana orodha imekiukwa, itapendekeza kwa Bunge hatua stahiki zichukuliwe kwa wahusika. Ukamilishaji wa maboma yaliyoanzishwa kwa nguvu za wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI mwaka 2024 ilikamilisha tathmini ya mahitaji ya fedha kwa ajili ya kukamilisha maboma yote nchini na kubaini kwamba zilihitajika shilingi bilioni 228.24.
Hivyo, kiwango kinachopendekezwa cha shilingi bilioni 71 kitapunguza mzigo wa ujenzi wa maboma kwa walau asilimia 31.1. Kamati inatoa rai kwa serikali kwamba mgawanyo wa fedha hizi uzingatie mahitaji, hali ya uchumi ya halmashauri, uwezo wa kimapato na mgawanyo linganifu. Kamati haitarajii kuona kuna majimbo yananufaika kuliko mengine bila kuzingatia viashiria hivyo. Aidha, kamati inaitaka serikali kuwasilisha orodha ya maboma yatakayokamilishwa mapema iwezekanavyo ili waheshimiwa wabunge wapate fursa ya kuyahakiki. Matumizi ya fedha zilizopatikana kupitia nyongeza hii ya bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, uzoefu unaonyesha zinapopatikana fedha na mwaka wa fedha unaenda kuisha, masuala mawili hujitokeza: ama kuwa na matumizi mabaya au fedha zirudishwe hazina kutokana na fungu husika kushindwa kutumia hadi mwisho wa mwaka. Kamati inamtaka mdhibiti na mkaguzi wa serikali kufanya ukaguzi wa wakati, yani real time audit ya fedha hizi ili kuzuia ubadhirifu, na inatoa rai kwa maafisa masuhuli wote kufuata kanuni za sheria ya bajeti sura namba 439 ambazo zinawataka kumjulisha mlipaji mkuu wa serikali kuhusu fedha za maendeleo ambazo wanaomba kuvuka nazo mwaka siku 30 kabla ya tarehe ya mwisho ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka husika ili wazitumie katika robo ya kwanza ya mwaka wa fedha unaofuata. Pongezi. Mheshimiwa Naibu Spika, Waswahili husema pongezi humtia mtu bidii. Kwa kifupi, nieleze kwa nini lazima kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pongezi hizi nazitoa kutokana na utayari wake wa kupokea maoni ya kamati, kuyakubali na kuyazingatia katika ongezeko hili la bajeti. Mheshimiwa Naibu Spika, huyu ndiyo rais ambaye Watanzania tunayemhitaji, mwenye uwezo wa kuchukua maoni, kuyafanyia kazi, kutoa maamuzi kwa maslahi mapana ya Watanzania. Nani kama Dr. Samia? Mheshimiwa Naibu Spika, hitimisho. Naomba nihitimishe kwa kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson Mbunge kwa niaba kwa kunipa fursa ya kuwasilisha taarifa hii. Vile vile nikupongeze wewe Mheshimiwa Naibu Spika, na naomba vile vile nimpongeze Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, Naibu Waziri wa Fedha Hamadi Hassan Chande, Dr. Natu El-Maamry Mwamba, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mlipaji Mkuu wa Serikali, ndugu Meshak Anyigisie, Kamishna wa Bajeti, na ndugu Johnson Yela, Kamishna wa Sera. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya kipekee napenda kuwashukuru wajumbe wa kamati ya bajeti chini ya uongozi thabiti na mahiri wa baba yangu mlezi wangu mwenyekiti Mheshimiwa Oran Manase Njeza. Naamini wajumbe na wananchi wa jimbo la Mbeya Vijijini watamrudisha bungeni kwa kishindo baba huyu, kwa sababu amekuwa hazina kwa taifa hili na katika kuweza kuendesha kamati yetu ya bajeti. Aidha, naomba niwapongeze wajumbe wa kamati kwa umahiri, umakini na ushirikiano wao walionipatia wakati wote wa kutekeleza shughuli za kamati. Aidha, nawapongeza kwa michango yao, maoni na ushauri ambayo imenisaidia katika kuhakikisha kuwa kamati inasimamia serikali ipasavyo. Majina ya wajumbe hao ni kama inavyoonekana kwenye taarifa ya kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho kabisa lakini si kwa muhimu, napenda kuishukuru sekretarieti yetu ya Bunge chini ya uongozi thabiti wa Bwana Baraka Leonard, katibu wa Bunge, kwa ushirikiano wao katika kufanikisha shughuli za kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu sasa lipokee na kujadili na hatimaye kupitisha mapendekezo ya serikali ya nyongeza ya bajeti mwaka 2024/25. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima na taadhima na unyenyekevu wa hali ya juu kabisa, naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja.